Wambua. Mtazamaji, wengi wa Wakenya wanaoishi Nairobi wamesafiri kuelekea maeneo mbalimbali kusherehekea sikukuu ya Krismasi na mwaka mpya. Lakini kwa vijana wa kurandaranda hapa Nairobi, ombi lao limekuwa moja tu sikukuu hii. Wanataka serikali ya kaunti kuwatengea vyoo, waruhusiwe kutumia vyoo vya umma vilivyoko katikati mwa jiji bila malipo. Mwanahabari mwenzangu Caroline B aliandaa hiyo taarifa na sasa anaarifu zaidi.
Katika jiji la Nairobi, watoto wa kurandaranda hupatikana kila pahali, wengi wao wakiwa wametoroka makwao kwa sababu mbalimbali kama vile ufukara, kufiwa na wazazi na kuachishwa shule kwa kukosa karo. Wengi wao hufika jijini kujitafutia makao na kazi, lakini maisha yao hugeuka na kuwa magumu zaidi, hivyo basi kulazimika kutafuta chakula pipani.
Mi huku nakuanga na hustle huku. Natafuta venye na hustle, nikihustle, alafu pesa yenye napata naenda nakula chakula.
Mimi nilianza uchokora nikiwa na miaka 5. Sasa mimi hiyo Christmas niona shindwa. Juu mimi nimezoea maisha ya tao. Mimi hata Christmas ikifika sijui kaa ni Christmas.
Wanapofika jijini, watoto hawa hujipatia makao katika majengo yaliyoacha kutumika na mapito yenye giza. Hawana pahali pa kujisaidia na aghalabu wanapotembelea vyoo vya umma wanafukuzwa kwa kutokuwa na hela za malipo zinazohitajika.
Mimi kama mimi huenda choo everywhere anytime.
Toilet tunaendanga kwa kichaka, penye kuna kichaka tunaenda hapo. Kwa sababu hatuwezi lipa choo ya kanjo na hatuna hiyo pesa ya kulipa.
Katika eneo la Globe Cinema, watoto hawa wamefanya makao hapa. Barabara hii ambayo hapo zamani ilikuwa mapito sasa haipitiki kabisa. Barabara hii imejaa kinyesi na uchafu wa plastiki. Wanasema barabara hii ni pahali pao pa kujisaidia.
Kuna ile kazi unajishughulisha nayo, kama mimi nafanyanga kazi ya kusukuma maji. Hiyo ndio inanisaidia napata pesa, kuoga napata mavazi kutoka huko. Inanisaidia, kaa ni hiyo ni public toilet kwenda huko, najisaidia mahali pale.
Sio mbali na hapa ni mto uliojaa uchafu wa kila aina. Watoto hao hufua nguo zao humu na kila kunaponyesha kinyesi kilichoko eneo hili hufagiliwa ndani ya mto huu na hivyo basi kuwa chanzo cha magonjwa. Maduka mengi ya vyakula hupatikana hapa na mmoja wa wauzaji ananieleza kuwa harufu ya kinyesi huwatorosha wateja wake. Mmoja wa watoto hawa amejitafutia njia ya kuruhusiwa kutumia choo hiki kilichoko eneo hili.
Amkanga asubuhi, tunakuja, tunaenda pale hivyo, tunajisaidia. After tukitoka hapo hivyo ndio tunarudi kulala. Juu hatunanga mahali pengine pa kuenda kujisaidia, ni hapo tu.
Kama sisi masabara tusaidie tu, hata kama nini, tusaidie tu kama toilet.
Katika stesheni ya kuabiri magari ya Machakos habari ni ile ile. Watoto hao wamelazimika kutumia kivukio kilichoko hapa kujisaidia licha ya kuwepo kwa vyoo vya umma katika stesheni hii. Watoto hawa sasa wanaitaka serikali ya kaunti kuwajengea vyoo vyao visivyo na malipo au kupewa ruhusa ya kujisaidia katika vyoo vya umma bila kutozwa chochote. Caroline B, KTN Leo.
Na mtazamaji, bila shaka hiyo hapo ni hali ya kuhuzunisha kwa hawa watoto wanaorandaranda mtaani, na kilio chao tuna imani kwamba serikali ya kaunti itaweza kukisikiza.